Yes, mtazamaji wa Manara TV, tunaiaga rasmi siku hii ya leo tamthilia ya Mtaa Kazamoyo ambayo ilikuwa inarushwa siku ya Ijumaa mpaka Jumapili, na leo kijiti rasmi kabisa kinakabidhiwa Tobo wa Tobo. Nimesimama na askari hapa, mwanajeshi wa mtaa wa Kazamoyo. Watu wamepiga sana salute. Bwana, mambo vipi?
Salute.
Salute.
Hatari sana.
Bwana, so far unajisikiaje kuwapata mashabiki ambao walikuwa wakiwafuatilia? Yaani wakisikia mtaa wa Kazamoyo basi kila mtu anaacha mambo yake, anakaa pale kumcheki Ngoma Nagwa, anakaa pale kucheki tamthilia ya Kazamoyo.
Yeah, I'm so proud kwa sababu hakuna safari ambayo inaga mwisho, kila safari ina mwisho. Kwa hiyo pia nimefurahi kuona kwamba wenzetu sasa tumewakabidhi kijiti, sisi wengine ndo tunaenda kuanza maisha mengine. Kwa hiyo tunaamini hata katika hizi tamthilia tutapata nafasi kama madirector wakiwa kitu chao wanakihitaji kutoka kwetu.
Sini za utata tumekuwa tukizishuhudia sana kwa upande wako. Hivi ikitokea siku umepata sini ya mapenzi ya kulalamika, bwana, hebu tuambie sisi watazamaji wako tutarajie nini hasa?
Bwana, mimi ni mpumbavu sana kwenye mahusiano, naliaga sana. Ni mwanangu usiombe tena hiyo sini ndio napigwa hapo. Mwenyewe unashika moyo wako baba.
Kwamba tunaweza kukusahau kwenye vurugu vurugu.
Unanisahau. Unanisahau. So sanaa mimi naamini imegawanyika kwenye part kila, yani sanaa ina kila sehemu ambayo msanii ukimweka kama ni msanii ana uwezo wa kufanya. Ya, kwa hiyo na sisi pia ni nafasi zetu kwamba tukipata nafasi ya kulia tutalia, nafasi ya kucheka tunacheka, tukiwa makauzu kama Ngoma Nagwa tunaonyesha Ngoma Nagwa. Yeah.
So far kufanya kazi na Dr. Chain kwa upande wako imekuongezea value gani na ulijisikiaje baada ya kuigiza full kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Yeah. Niseme pale ndo wameenda kumjua rasmi Ngoma Nagwa. Kazamoyo imenipeleka kwenye ukubwa sana. Na namshukuru sana director wangu Alinjenje, lakini pia producer wangu, babangu mlezi Dr. Cheni amenifanyia kitu kikubwa sana. Kwa ni kitu ambacho mimi inabidi niheshimu. Yeah, sanaa ni kitu ambacho kinabidi kiheshimike. Kwa hiyo naiheshimu sana sanaa yangu kwa sababu wao wamenifanya nimekuwa mkubwa kutoka pale mpaka pale.
Azam kwa upande wake nayo imekunyanyua.
Azam.
Tumtarajie Ngoma Nagwa siku moja akiandaa tamthilia yake yeye kama yeye, akiwatafuta wasanii wengine kuwainua kama wewe ulivyopata hiyo nafasi.
Yeah, for sure, kwa sababu mimi naamini na mimi nataka niibebe Tanzania kutoka Tanzania mpaka kuipeleka international, yani zaidi kimataifa sana.
Mbali zaidi.
Kwa hiyo ndo naamini hilo. Na siwezi kusema kwamba itaishia hapa tu kwa sababu imeishia kwenye Kazamoyo. Mungu akipenda itazidi kuwa kubwa na kubwa. Na ndo malengo yetu kuifanya sanaa yetu izidi kuwa kubwa.
Nini hasa watazamaji na wafuatiliaji na wapenzi na mashabiki zako wanavutiwa zaidi kutoka kwa Ngoma Nagwa?
Bwana, mimi hata sijui nini wanavutiwa nacho, lakini naamini kwamba sanaa tu, kwa sababu nina sanaa. Nisingekuwa na sanaa wasingekuwa wanavutiwa na mimi, wangeona au mieusho. Si unajua sisi watu wa Kiswahili kukua kienyeji. Yeah, wangejua au mieusho wangenikataa. Lakini wanaona sanaa ninayoifanya, wanaona ukubwa wangu ninaopambana nao. So I'm so proud, pia namshukuru Mungu kwa sababu nina talent.
Wengine wanasema kwamba mziki umekupatia zaidi ya sanaa. Yaani huku kwenye filamu huku na kwenye mziki vitu viwili tofauti, burudani ya kule tunaoipata ni tofauti na huku.
Yeah, na ukae uamini kabisa kwenye mziki, wajipange. Yaani waliokuwepo kwenye hii industry ya mziki wajipange.
Ujumbe gani unatuma kwao?
Mimi nawaambia tu mimi ndo ula ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembe minuno 5000 choko la buku nachekaga mara moja tu. Kwa wakae waamini kabisa kama wao wanachekaga chekaga, mimi nikiingia nacheka mara hiyo.
Mara moja.
Salute.
Salute.
Yawe.
Bwana, shukrani sana. Bwana, huyo ni Ngoma Nagwa, machache sana kuhusiana na tamthilia ya Kazamoyo ambayo imeagwa rasmi siku hii ya leo na kuikaribisha tamthilia mpya ambayo itarushwa kuanzia tarehe 9 Februari mwezi huu hapa kupitia Azam TV channel namba 103 sinema zetu, katika ukumbi huu ambapo siku hii ya leo wanafilamu ni wengi sana ambao wamejitokeza kuja kuiaga na kuikaribisha tamthilia mpya. Nini hasa ungependa kufahamu? Visa ni vingi sana. Imagine mzee mwenyewe kabisa Tobo Tobo akiwa na wake wanne, michepuko mingi ya kutosha, watoto takriban 22. Visa vyake ni vipi baada ya yeye kupoteza uhai? Bwana, usikae mbali na sinema zetu na usikae mbali na Manara TV ili kuweza kupata update zote. Nyuma ya kamera Super Giant Arnold 7 anayenifanya ninang'aa, lakini sura yenyewe bado inakataa. Shukrani sana.